Ni ile thumma yudha'u lahu alqabul. Kwa hivyo inshallah tukwambia karibu sana pahali pako hapa, uzungumze chochote utakacho na albabu maftuh. Shukran wa barakallahu fik. Na Allahumma salli wa sallim ala alihi. Na muhadhara wetu utaendelea mpaka saa 1 na dakika 40. Saa mbili zile mbele, moja ubavuni, moja ile kule, saa 1 na dakika. Inshallah Sheikh Walid ameashiria kabla ya kuzungumza kwanza kupatikane ma tayassara min alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا. فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر بغيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العظيم.
Inatosha sasa. Sadaqallahu alazim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ash-shuyukh al-a'izza, al-a'imma al-amjad wal hadirina jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nifungue maneno yangu mafupi kwa kutanguliza shukurani za dhati na himdi za kisawasawa kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola anayetuneemesha kwa neema zake nyingi sana Itutoshe kuwa ni nyingi pale aliposema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hata mkiamua kukaa mkaziwanga na mkazihesabu neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema kamwe hamtoweza kuzidhibiti na kujua idadi yake. Ikiwa yeye kwa ukubwa wake na utukufu wake na jalali yake na mipango yake asema neema zake kwetu sisi ni nyingi, basi tutosheke ni nyingi kweli kweli. Alikuwa anaweza tu kusema mkihesabu neema za Mungu, lakini kufika neno tuhsuha ni nyingi sana. Moja katika hizo ni hii ya kutuamsha leo salama na tukakata takriban masaa 12 13 ya kiibada na harakati zetu za kimaisha, na hatimaye tumekusanyika katika nyumba yake, miongoni mwa nyumba zake tukufu, kwa ajili ya jambo kubwa sana, jambo ambalo yeye athibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno ambayo wote mwayajua kwamba hivi sasa hatutaja huko alipo, fi man indahu, na awataka hawa waliokuwa nao tuwajui sisi washuhudie kwamba sisi ni watu wa peponi. Ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Kwa hiyo tusemeni sote alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ajalie mkusanyiko wetu huu ni miongoni mwa mikusanyiko ile itakayotuongezea uzito katika nyizani zetu za mambo ya kheri, na iwe ni shuhuda. Huu peke yake ututoshe, akiachilia mbali ibada zetu nyinginezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu binafsi kunikusanyisha hapa kwa mara ya kwanza katika msikiti huu pamoja nanyi. Lakini pili, niwashukuru nyote pamoja na viongozi waandamizi wa msikiti kama huu kwa kunipa fursa hii adhimu, nafasi hii fasihi ya kukalia kiti hiki na meza hii mbele yenu katika wakati huu mkubwa, wakati wa fitna. Sharti tukubali kwamba nyakati tunazoishi ni nyakati ngumu. Si rahisi mtu akakabidhiwa kwa radhi kipaza sauti kama hiki, kisha watu wakamkabidhi nyoyo na masikio wapate kumsikiza, na hujui anakuja kusema nini. Ni hatari, ni hatari. Achilia mbali huyo mtu wenyewe ni mgeni, mkaambia sema tuambie. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuniamini kiasi hiki, lakini nawaomba msiache kuniombea Mwenyezi Mungu nitakayoyasema hapa yasiwaudhi, na wala yasije kuwa ni fitna, kwa sababu narudia tena, wakati ni mgumu sana kumkabidhi mtu kipaza sauti, haya sema. Hayo mambo yalikuwa wakati huo, na alokuwa na ruksa ya kipekee hiyo hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ukisoma Qur'ani yote, kila ukifungua gombo unakutana na neno Mwenyezi Mungu anaambia qul qul, mpaka Qur'ani inakwisha kwa qul nyingi tu. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul, sio mchezo. Lakini mimi na wewe hatupati ruksa ya qul. Mtume sallallahu alaihi wasallam atapata qul mpaka siku ya Kiyama, ataambiwa haya sema, na akishasema atasikizwa, na atakayemsikiza ni nani? Almalikul Haq, ambaye siku ile anasema limanil mulku liyawm lillahi alwahid alqahar. Sote hatusema la yatakallamuna ila yeye Mtume. Sasa na sisi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao tupate kusema na tukasikizwa. Kwa hiyo nawashukuru na Mwenyezi Mungu nanyi atawalipa kila la kheri. Nitangulize kumuomba tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tutakayoyasema hapa yatunufaishe ulimwenguni, lakini yatupatie radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika mwezi wa mavuno, Rabiul Awwal, mwezi wake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na punde baada ya maneno machache haya tutaingia katika hadhara ya kumswalia, kumtaja na kumtashkhis sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naona nifupishe maneno haya, nimejizoesha na wengi wameanza kunizoea. Mara nyingi ninapopata fursa kama hizi kusema chochote huwa nakuja kama na swali. Swali letu, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tumswalie Mtume Muhammad? Kwa nini? Kwa nini? Au kwa sababu gani? Kama hulielewi vizuri swali hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuletea nini? Kitu gani alichokuja nacho kwetu ambacho sisi tumkusanye tuwe naye? Kipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na umuhimu wa jambo zito sana, jambo gumu. Sote hapa tukiambiwa tulishughulikie jambo hilo, ndani ya dakika 10 tu tutakimbizana, tutaliacha. Nalo amekuja kushughulika Mtume sallallahu alaihi wasallam na ubinadamu. Ubinadamu. Kwa nini ni gumu? Taibu, nyote mwajua, walladhi harat uqulul bariyatu fihi hayawanun mustahdathun min jamad, kama wanavyosema wanachuoni. Viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyote vimeshindwa na mwanadamu. Yaani ukimkabidhi leo, mchukue chura, chura ajulikana eh? Bana, chura hebu ishi na binadamu dakika 10, chura atakimbia. Japokuwa kuna binadamu wamuogopa chura, ni vice versa tu. Lakini chukua we mfano, unakutana na chura, nani umkimbia mwenzie? Wewe au? Ukimtokea ghafla hivi utamuona ana harakati za kuwa hana haja ya kuwa karibu na wewe hata kidogo. Basi ni hivyo hivyo panya, mbu, hata yale majoka makubwa yale ni kujitetea tu, lakini anachoogopa kupambana na wewe. Simba, achilia mbali tukizungumza habari za kina Rabii, walikuwa wacha Mungu. Hata we leo ukienda mbugani ukikutana na simba, atakuwa na mpango wa kukimbia kwanza, kisha ndio akuataka. Ubinadamu, kwa sababu ni kiumbe ya subhanallah, hazoeleki, hachukuliki, hajulikani ataka nini, hataki nini, tabia zake ni zipi, kwa sababu ni kiumbe ambacho hakina sura moja. Paka atabaki kuwa paka ila antakuma saa. Hata ukimtia madrasa atasoma soma, lakini upaka wake utabaki vile vile. Twaona zipo game nyingi mashule ya kufundisha wanyama, lakini pamoja na yote wale wanyama hubaki wanyama tu. Haja kushughulika na hilo ili tabia hizo nyingi iwe hii moja tu. Tena akaelezea namna kazi yake ilivyokuwa ngumu. Sote twajua katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad, asemaje? Idha sami'tum birajul bijabalin zala amma makanihi wake, lakini linaweza niliwahi kuambia siku moja madrasa wanafunzi, zizingatieni hata zile wewe ziko sampuli. Kuna we hiyo mbali, kuna wewe nyingine.
Wewe unatumia ipi? Mtume Muhammad alikuwa na wewe yake na uenda usiisikie. Amekuja kushughulika na insania. Anakuvuta na utampenda kwa maneno yake, anakuvuta na utampenda kwa vitendo vyake, kwa mikawa, kwa kila kitu. Chukua mfano, mimi naipenda sana hadithi. Kuna mtu alikuwa akisikia utajo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukienda Madina kuna mtu yuko kadha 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 kadha, akavutika, akawa tayari kisaikolojia kashatengeza psycho, nikimuona huyo mtu yuko kadha. Akaja Madina akaulizia nitamuona wapi, akaambia naona kikundi kile cha watu, nenda pale utamkuta. Kutokana na hiyo picha aliyokuwa nayo katika bali na fikra zake, akajivuta. Alipofika mpaka pale hakuiona ile picha. Swali lake lilikuwa moja tu, ayukum Muhammad, ayukum, ni yupi Muhammad katika nyinyi hapa? Hebu chukua picha hiyo, ayukum Muhammad. Hakuwa na tofauti na wale aliowakuta pale, kajishusha, kajiteremsha, kawa kama wale. Tawadhu ya hali ya juu kabisa, kwamba ili wale aliokaa nao wasifike pahala wakaona huyu nikimgusa huyu itakuwaje, nikikohoa hapa itakuwa. Yani amekaa kwa namna walivyo wale. Tumsalie Mtume Muhammad. Hicho sasa si maneno, ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam inda almujtami, katika watu walioishi nao kwa wakati ule, kwamba nikae na hawa hivi ili wapate kunielewa, wapate kunisikia kile alichosifiwa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Wengi ukimbilia walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam, hiyo ni tafsiri na ni bayan ya fabima rahmatin min Allah linta. Hapa pia mstari tu linta lahum. Wewe ulikuwa una lin wakati gani, kwa watu wapi, kwa nafasi uliokuwa nayo? Hapa tunazungumza na mtu ana nafasi ya juu, ni mtumi, sio bosi, sio rais, sio gavana, sio mbunge, si waziri, wala sio tajiri, ni mtumi. Swali Mtume Muhammad ni mtu wa juu sana, ni mtu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anapomuelezea ule ujuu wake utashangaa, lakini kateremka mpaka akawa kama mimi na wewe. Mwenyezi Mungu nasi atupe tabia hiyo. Kwa hiyo nimeanza hivi, kikubwa kwetu sisi pamoja na tunapomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunavyomsoma, twendeni sasa tukajaribu kukoti hili, kwa sababu ndio umuhimu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa, nimetumiliza mimi kuja kukamilisha maadili, tabia njema. Hiyo ndo kazi yangu. Hakusema habari ya swala, innama bu'ithtu liutammima kaifiyata sala, innama bu'ithtu liutammima shuruta sawm wa furudha, innama bu'ithtu liutammima ala, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, akionyesha kwamba hiyo dini yenyewe ni tabia. Ad-dinu husnu taamul. Nini maana yake? Unaweza ukapata fursa Mungu akakujalia hupitwi na ibada tena jamaa, na we uenda ukawa unafika mapema msikitini kabla hata ya imamu, adhana inakukuta msikitini, tena uko kamili na udhu. Lakini pale Mwenyezi Mungu akutizami pale, pale akutizami kabisa. Utaswali au utaswalisha, utaleta nyiradi, kila kitu. Anakutaka ukivuka kizingiti cha msikitini, huko nje huko ndo anapokutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unazo tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam nje?
Kwa sababu ukiwa msikitini makazi yake ndo kama hivi, mimi na wewe tunakaa hivi, umeshindwa hata kumgusa mtu, ndio hivi tunakaa. Lakini naam, tumetoka pale nje, tupo katika biashara sasa. Mfano biashara zetu unauza pale, ule insania alokuja kuulizia nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unalo pale kwenye biashara. Upo nyumbani hapo Mtume unaye. Upo barabarani unasafiri na mitihani ya safari, yupo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako. Mwalimu uko madrasa unasomesha, uko skuli unasomesha. Iki adinu husnu taamuli. Hata hizo swala ndio utaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kujengea hili, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Tizama swala yenyewe, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, si ndio ibada kubwa kuliko nyinginezo katika malipo, na ndio inayotizamwa mwanzo kwa mwanadamu ni ile swala itakayomsaidia mtu kwamba baada ya pale swala inamkomesha kuingia katika maadili mabovu. Ni swala itakayomsongeza mtu katika makarimul akhlaq. Kumbe basi swala kimantiki na tija yake inashindwa na ukweli, swala inashindwa na ukarimu, swala inashindwa na subira, swala inashindwa na upole, swala inashindwa na kila unachokijua katika tabia njema. Kama unaswali sana lakini hayo yote huna, wala si swala. Ndio mmoja katika mashekhe zangu aliniambia, chochote unachokifanya katika hizi ibadati hizi, jitahidi uanze kukiona hapa hapa. Ukikikosa hapa ulimwenguni, akhera usiende kukitafuta. Chochote unachokifanya, swala yako hebu itafute hapa ulimwenguni kabla ya kutafuta thawabu. Waitafutaje? Katika akhlaqi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Swala yako inakufikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona swala nyingi lakini ukitoka pale mimi na wewe watesi. Kuna watu waswali lakini hapa hapa msikitini hawaongei. Hawaongei. Wafanye utakavyofanya, waletee mawaidha makubwa kabisa, maaya yale magumu magumu mazito, lakini hataki kabisa. Tena saa nyingine babake au mamake au ndugu yake shakiki kabisa au jirani yake, lakini wote wako msikitini, Allahu akbar, astaghfirullah. Hiyo swala sio, imekosa tabia za Mtume Muhammad. Sote tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kuswali huwafata wale watesi wake mpaka majumbani. Wengine kamwe hawakuwa Waislamu, hawakuwa Waislamu, lakini alikuwa anaenda kufanya nao kuhakikisha wampokee katika tabia. Sikwambii sisi, ukiona mawaidha kama mepesi hivi, lakini tuna kazi na tuna kesi ya kujibu. Kuna watu wazuri wa kufunga Alhamisi, Jumatatu, na hawapiti na tarehe yote katika kalenda ya Hijiria ambayo kwamba kuna tukio kubwa linalomtaka mtu afanye ibada. Kila kitu anafanya, lakini maneno yake, moyo wake, Mwenyezi Mungu atuokoe huko. Kuna kisa nilikipokea kwa mmoja katika mashaka zangu, in saha wa in lam yasih, lakini sisi ni watu ambao kwamba tunazingatia kila tunachokipokea kutoka kwa wakubwa. Anasema palikuwepo na Myahudi mmoja, wala hakuwa Myahudi, tuseme Myahudi si Muislamu, lakini aliishi katika jamii, kila anachokisema kinakuwa. Akisema kesho mvua, mvua; kesho tetemeko la ardhi, tetemeko; kesho sijui jambo gani linakuwa. Sasa kama unavyojua katika jamii tunazoishi, tunaishi na walimu na mashehe, wao hawana bakti hiyo. Wakisema kesho mtu anakufa, ndo anazaliwa. Sasa kesho kuna mama fulani atajifungua, ndo watu wafa. Unajua binadamu katika jamii tunazoishi watu hupenda matokeo.
Ya kimiujiza miujiza. Ndio maana tunaona sasa hivi kule twaita kuna matapeli wengi hutengeneza mazingaombwe ili wavute watu kuyafanya yale mambo khawarikul adat ya. Watu wakawaacha mashehe, wakawa akili yao yote hapo kwa yule Myahudi. Habari za mashehe hawana haja nao. Kwa sababu gani? Anachokisema kinakuwa. Wakamfuata, kundi likapungua kwa huku kwa mashehe, kundi kubwa likawa kwa yule wala mtu asiokuwa na dini. Mashehe wakaweka meeting, kusema huyu tumuondoshe hapa. Huyu akikaa hapa sisi tutakuwa hatuna thamani kwa watu wetu. Kwa nini? Sasa yeye anafanikiwa, watu wote waenda kwake. Sasa mmoja akasema huyu sio wa kuondoshwa, huyu wa kuuliwa, kwa sababu tukimuondosha hapa huko atakapohamia atahama na watu wetu huyu. Tumuue yule. Mtu anaona mpaka ya tumboni. Sasa mmoja akasema na uwezo, wala usio na wasiwasi. Kisa hichi nakileta namaliza mhadhara huu. Akajikusuru, akatafuta bisu lake kubwa akalificha, akaenda kwa yule bwana. Salamu alaikum. Anaona anaanza kukosea, anamtolea Myahudi salamu. Myahudi akasema hii kazi kubwa. Akamwambia alaikum salam bwana, karibu, lakini kisu chako ubaki nacho nje. Alicheka kuliko mcheka wenyewe. Sasa kakiona hichi kisu. Karibu bwana, karibu, lakini usiingie na huyo mgeni uliokuwa naye kiunoni. Hilo jibisu liwache, ingia wewe tu huku. Akajisogeza akaingia. Akamwambia bwana, kweli nilikuja vibaya sana. Akamwambia nimekuona tangu unatoka nyumbani wewe. Akamwambia sasa sikiliza, mimi nataka unipe faida, sitowaambia wenzangu. Tabia mbaya anza hapo. Wewe umewezaje kufikia hadi hii? Unachokisema kinakuwa na mpaka kisu ulichokuja nacho umekiona. Akaambia sikupata tabu, mimi nimetumia maelezo aliyokuja nayo mtume wenu Muhammad. Hivyo hivyo tu, kipande tu cha aya kimo katika kitabu chenu, ndiyo nimekitumia, nimefikia hapa. Ungekuja na bunduki ningekuona, ungekuja na kisu ningekuona, na mipango yenu ya jana hiyo yote nayo habari nitakwambia, wala sio jambo la kufichwa, kwa sababu lipo kwenye Qur'ani ayanan nasun sarih, sio ishara wa talmih, bali nasun. Mola wenu anawaeleza kwa maneno aliyokuja nayo mtume wenu Muhammad. Haya nini? Akaambia nimesoma tu qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka, kipande hicho tu, qad aflaha man tazakka. Nimejiuliza, nimeiona hii man ni min adati al-umum, kwamba aliokuwa Muislamu na asiokuwa Muislamu inamsaidia, si man. Nikangoja ni practice hii. Kwa hiyo nikaishi hivyo, nikatafuta namna gani ya tazkia, nikajisafisha moyo wangu, sina chuki, sina husda, sina roho mbaya, si mrongo, mimi ni mkweli. Ndio nimekuwa hivi na kuona mpaka ulichokula jana pia mkate wa mofa wa kuomba haukuwa wako. Waislamu, falah ipo katika tazkia. Na ukimwona mtu yote amepanda amefanikiwa, hata hao tunawasoma wengine hawakusoma sana ya wali practice kimoja au viwili au vitatu katika zile ausaf na akhlaqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Twendeni tukaifanyie kazi. Kad aflaha man tazaka, hiyo wa dhakara asma rabbihi fasalla, mambo mengine anza hapa hapa kwa qad aflaha man. Nimalize niwaambie tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizokuja kushughulika nazo kwetu sisi zinamlipa yoyote. Habari ya imani na kutoamini, hayo ni baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa ulimwenguni yoyote atakayeishi namna alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aswali au haswali, atapata falaha duniani. Leo tunakaa tunawasifu wazungu bwana, wazungu wamekoti vitu. Ukweli ukweli, saa tano saa tano tukutane saa tano saa tano. Hili linawezekana, linawezekana, haliwezekani, haliwezekani. Ndio wameona wamefika pale. Lakini sisi kinachowezekana tunasema hakiwezekani.
Kisichowezekana, hilo kwangu rahisi kabisa. Kumbe mtu hana uwezo nalo kabisa. Mwenyezi Mungu anamsifu bwana huyu, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya kilele cha tabia. Kwa hiyo na sisi tufupishe mpaka saa 1:30, na nimeongeza dakika 4. Twendeni tukajue umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ametuletea tabia njema. Kila mmoja anazijua tabia zake. Mwenyewe anasema ma min mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja katika sisi ana kijidhambi chake hicho kakizoea, lakini kijidhambi, hebu nenda kakisafishe kile leo, alafu uone ufikie katika daraja liko hiyo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma salli wa sallim ala alihi. Allahumma salli wa sallim ala alihi. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Walid kwa faida nyingi ambayo kwamba umetupatia. Mwenyezi Mungu inshallah akubariki, akuzidishie ilmu, akuhifadhi na kila balaa.
Amin.
Inshallah barnamiji inafuata sasa hivi ni kusoma uradi wa Ratibul Haddad. Tukimaliza uradi tutaadhini, baada ya adhana ni iqama, baada ya swala mubashara tutaingia katika kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدر مقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
صراط المستقيم.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى.